Haki za hapa tunazozungumzia sio zile za kimadai, ni zile haki za kijinai, yaani mtu umepigwa, mtu kauawa, mtu kaibiwa. Sasa ili uweze kupata haki yako lazima ufuate huu mfumo na baadaye utapatiwa haki yako kwa kadri itakavyoonekana unastahili. Za tume hiyo ilizinduliwa tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu, na kuanzia hapo ikaanza kazi yake moja kwa moja. Mheshimiwa aliunda hii tume kwa sababu alikuwa ameshasikia malalamiko mengi na manung'uniko mengi ya wananchi mbalimbali juu ya kuto kupata haki zao kwa haraka au kuto kupata haki kabisa. Mtu ameibiwa au amedhulumiwa jambo fulani, anakwenda kuripoti polisi, baadaye liende mahakamani, mpaka kuja kupata haki yake inaweza ikachukua muda mrefu, au wakati mwingine hata asikaribie kabisa kupata hiyo haki yake. Sasa alituomba sisi tuangalie kuna mapungufu gani katika huu mfumo, lakini pia kuna mapungufu gani katika vyombo vinavyohusika, ili aweze kusaidia kuondoa hayo mapungufu na baadaye mfumo huo uweze kufanya kazi kwa ufanisi na wananchi waweze kunufaika na utawala wa nchi yetu. Kwa hiyo tulizunguka nchi nzima tukakusanya maoni na tukawasikia wananchi wa malalamiko yao, manung'uniko yao, na baadaye tukaja tukakaa chini tukaandaa ripoti na kuweka mapendekezo nini cha kufanyika ili kuweza kuboresha huu mfumo pamoja na hizi taasisi zinazoshughulikia mfumo wa haki jinai. Kwanza tulilolipeleka kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba wakati tunatafuta maoni ya wananchi tuligundua kwamba kuna tatizo la kutokuwepo mkakati wa kitaifa wa kuzuia uhalifu. Tukapendekeza ni lazima uandaliwe mkakati wa kitaifa wa kuzuia uhalifu, kubaini na kuzuia uhalifu ili kupunguza kuweka mfumo wa utambuzi unao ambao ni imara. Utambuzi kwa maana ya, kwa sababu sasa hivi huwezi kumpata Mtanzania na ukajua exactly wakati wote yuko wapi, na hii ni kwa sababu hatuna mfumo imara au madhubuti wa utambuzi. Kitambulisho cha taifa tulichonacho hata uweze kwenda kwenye mifumo ya kielektroniki ukaweza kumtafuta mtu unayemtaka na ukaweza kujua kwa sasa yuko wapi na anafanya nini. Kwa hiyo tunataka hiyo, lakini vile vile tunataka pia yaongezeke matumizi ya TEHAMA katika kuzuia uhalifu ili kuwabaini wahalifu kabla hawaja.
Wa haki jinai. Kuna swali lilikuwa linajitokeza karibuni kila wilaya, kila mkoa, ni kwamba tumeona kuna tume nyingi, tume nyingi ziliteuliwa, mapendekezo yakatolewa, lakini hakuna utekelezaji. Sasa na hii tume si itakuwa kama hizo tume nyingine, utekelezaji utakuwaje? Sasa bahati nzuri Mheshimiwa Rais aliliona hilo, alisikia malalamiko ya wananchi kupitia kwenye tume kwamba wananchi wana hofu kuwa haya mapendekezo yataishia kuwa mapendekezo, hayatatekelezwa. Kwa hiyo siku alipopokea ripoti yetu tarehe 15 Julai, kati ya aliyozungumzia, kama wengine mlikuwa mnafuatilia, alisema sasa hii tume naibadili inakuwa kamati ya kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo ya tume. Kwa hiyo kilichotokea baada ya hapo ni kwamba ripoti ilisambazwa kwa taasisi zote husika, na ziko taasisi kama 18, ziko nyingi sana, ziko kama 18. Kwa hiyo wote katika hizo taasisi walipewa muda wa kupitia hiyo ripoti kwa kina, na kuanzia mwezi huu wa Oktoba, sisi sasa kama kamati, sio tume tena, Au wamejipanga vipi katika utekelezaji wa mapendekezo ya tume. Sasa ukiangalia katika hayo mapendekezo ambayo tulitoa wakati tukiwa tume, kuna mapendekezo ambayo yanaweza kutekelezeka sasa hivi kwa muda mfupi sana, chini ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu. Lakini kuna mapendekezo ambayo yatahitaji muda kidogo, zaidi ya mwaka, zaidi ya miaka miwili. Kwa mfano, kuanzisha ofisi ya taifa ya upelelezi OTU.
Swala la jambo lote linalozunguka haki jinai ni jambo ambalo hata pale ambapo tunakuwa tunaona kwamba hapa pana matatizo kidogo, hakuna mtu amejaribu kulivaa. Na ile courage, ule ujasiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan kusema naunda chombo, hebu tuangalie, we have a problem, tuna tatizo, lile peke yake ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwanza nimshukuru yeye, alafu kwenye kuunda hii tume hakukimbia hoja, amechukua watu ambao uwezo wao, experience yao, uzoefu wao ndani ya masuala mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayapimiki, na hakuunda tume ya haki jinai ili basi tuliundie jambo lisemwe liishe. Ameweka watu ambao wakitoka pale wataenda na kuleta kitu very serious. Kwa hiyo ile nia yake ya kutengeneza jambo na kukabiliana na hili jambo linaonekana kwa wale watu aliyewateua kwenye kamati yenyewe. Sasa kwa maana hiyo, naomba niwashukuru sana.
Upande wa magereza wanatumia chuo cha mafunzo. Kwa nini tusichukue jina hilo zuri mkaliacha lile jina la kituo cha kurekebisha nini, sio nimesema hapa, tuchukue lile.